Score na ujio wa Depo katika viunga vya Jangwani ulikuwa kama una tishio kubwa sana, lakini ukawa kama umepozwa na upande wa pili wa Simba Sports Club kutambulishwa kwa kiungo wa Senegali. Leo wameonyesha performance ya hali ya juu. Wana Yanga Africa pia mnaelekea katika mchezo mkubwa. Taswira, mnahisi kile ambacho mlikuwa mnakililia zaidi kinaenda kuzibwa na Depo,
Hivi kwani upande wa pili wamesajili zaidi ya Mwangosi? Hebu nikumbushe. Kuna usajili wamefanya?
kiungo kutoka Senegali.
Ah, hatumjui. Na katika timu wanafanyaga usajili wa kupiga kelele ni wao. Lakini sisi Young Africa tunasema ili uwe bora lazima tukutane kwenye nyasi. Ndio ambacho siku zote tunafanya. Na ile timu wanateseka na vitu vingi sana bro.
Wanateseka na nini wale?
Wanateseka na afya ya akili. Wanateseka na ukata. Wanateseka na uongozi mbovu.
Mnaelekea pia katika mchezo mkubwa ambao tunautarajia kuutazama pia, ukikutana unaenda kukutana na bingwa mara nyingi zaidi katika mashindano makubwa ya CAF Champions League ambao ni Al Ahly. Nini taswira ya wanayanga sasa?
Naenda kucheza na National Ahly, ni timu ambayo naiheshimu. Ukitaja vigogo wa Afrika kwenye mashindano haya ya kimataifa, huachi kumtaja National. Lakini kaangalia statistics za Young Africa, hakuna mechi wana perform kwenye ubora zaidi kama mechi za away.
Ndio mnaenda na hiyo performance ya kujiamini zaidi.
Kama historia ni rahisi kuvunjwa, wengi wangezivunja historia ambazo zipo. Ila historia ipo ili kurekebishwa au kuitengeneza iliyo bora zaidi ya hiyo iliyokuwepo. Hii Young Africa ambao sasa hivi tuko nayo na huu usajili ambao tuko nao, achana na Okello Wonder Kid, achana na Dep balaa jipya mjini, kuna kiungo hutaki kumtaja, Damaro.
Komenti. Wanasema msukuma.
Oya, mimi naweza nikamfananisha Damaro na Himid Mao kwa namna ya uchezaji wao. Ni viungo ambao wao hawaogopi majeraha, kwamba ninahitaji kuondosha mpira kwenye zoni yetu nitafanya hivyo. Haijalishi umeweka kichwa, umeweka mgongo, umeweka mguu. Hii Young Africa sasa hivi mimi ninachoomba na Mwenyezi Mungu atusikilize ya Rabbi, kusikuwepo na majeraha.
Kwa ukimtazama pia Wanda Kid ambao umemzungumzia, tukihusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha pia upande wa pili, mmewapiga bao. Hii taswira ambayo anaionyesha kwamba ukweli Engineer Hersi amekifanya kitu kikubwa na furaha kwa Yanga Africa.
Wale wanashobo hivi, kwamba na nyie mnaamini kwamba kweli walikuwa wanamtaka Okello? Yaani wale wakishafeli
Kiongozi alitoka na akasema,
sawa, lakini wakishafeli wanataka kujikompea na Young Africa ambao sisi tayari tunaye lea yetu huko kwenye ulimwengu wa soka. Na ili wawe kama sisi, wasikubali kuongozwa na watu wazee.
unamaanisha nini wanaongozwa na kina nani?
Unajua kuna ile slogan wanakwambia mzee akiwa anazeeka akili inakuwa kama ya mtoto mdogo. Yule star boy wao Ngugu boy, nyewe wenyewe si mnapataga changamoto, mkimfuata mzee unasemaje, anakuwa kama mtoto. Hiyo ndo shida. Hakuna kitu kinaumiza kama pale wewe unajali alafu yeye hajali.
Kwani ubora na wa Simba na udhaifu wa Simba upo katika uongozi, ubora ama udhaifu, ama ubora upo katika uongozi ila udhaifu upo katika wachezaji?
Ili uwe bora lazima uwe na uongozi bora. Ili upate wachezaji bora lazima uwe na viongozi bora. Kuna kauli msemaji wao aliongea jana, kama sikosei, mimi naweza nikasema ni kashfa kwa wachezaji wao. Eti wachezaji wacheze kama wanaitaka Simba. Mimi nataka niulize kwenye usajili, labda watu wanijibu. Hivi ni mchezaji anaitaka timu au timu inamtaka mchezaji?
Timu huwa inamtaka.
Mchezaji, si ndivyo? Kwa nini wewe ambaye ni msemaji wa timu uje ukashifu wachezaji? Na kama unaona rate ya mchezaji imepungua, nyie kabla ya kuja front kuongea, kaa pembeni, jitathmini kwa nini huyu anacheza hivi. And I believe baada ya baadhi ya wachezaji kutoka kwenye ile timu, Kuna mengi tutasikia kuhusu wao.
Ukiutazama wewe ni upande wa pili, mpinzani. Wachezaji wanacheza high quality performance nzuri ama nini ambacho wana
Sasa kama wameshazoea kufanya hadi usajili wa kupewa bure bro, do you think kwamba wanaweza kuwa na wachezaji wenye high quality? Huo ni ukweli. Wewe umezoea kujiokotea zako tu, huyu alikuwa MVP mwaka 1984. Unakuja kumleta unadhani ataendelea kuwa MVP? Huu mpira hauhitaji miemko bro. Mpira unahitaji uhalisia. Ndo ambapo Yanga Africa tunawapiga bao. Kingine kabla sijasahau, na najua hamwezi kuniuliza. Hawa baadhi ya timu wasemaji wao waheshimu hisia za mashabiki. Huwezi ukawa msemaji uje front eti kama una moyo mwepesi usije uwanjani. Kuna mashabiki jana wamepoteza nauli kutoka Mbagala kwenda Mbweni kwa ajili ya timu yao. Yeye ameongea upumbavu huo, mimi naweza nikasema upumbavu kwa sababu yeye ana mshahara. Sio, unanielewa? Yaani yeye kapata ujasiri wa kuongea huo ujinga kwa sababu yeye analipwa salary.
Sio wanasema kwa machungu ndo aliongea vile.
Hakuna machungu ambaye atafanya wewe usiweze kuimarisha hisia zako mbele za watu.